Bila shaka hujambo msikilizaji pamoja na mtazamaji mpendwa popote pale ulipo, karibu sana siku nyingine, wasaa mwingine mzuri wa kipindi cha Ushuhuda. Tuna ushuhuda mzuri hapa, tunaye mtumishi wa Mungu, atajitambulisha kwa majina na tutaweza kusikia ushuhuda wake, na kwa wale wafuatiliaji wetu wa kipindi cha Ushuhuda bila shaka watakuwa wamewahi kusikia ushuhuda wake, lakini leo imetulazimu kuweza kurudia ushuhuda huu kutokana na mwingiliano wa sauti ambao uliweza kutokea katika ushuhuda uliopita. Kwa hiyo tumekuja tena hapa kwa neema ya Mungu, tumeweza kukutana na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuweza kurudia tena ule ushuhuda, aweze kutueleza kile ambacho kiliweza kumtokea katika maisha yake na safari yake kuelekea wokovu. Basi nikukaribisha sana tuweze kwenda wote hadi tamati. Mimi ambaye nazungumza hapa nyuma ya kamera, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Karibu sana na nikuombe ufuatane nasi mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki cha ushuhuda.
Yaani nakukaribisha tena mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, wakati mwingine kuweza kutoa ushuhuda wa maisha yangu. Kuna watu nadhani watakuwa wameshauona, lakini kulingana na miingiliano kama alivyozungumza mtangazaji hapo, ni kweli. Kwa hiyo tumebidi tuweze kuurudia ili uweze kuletea uhalisia na watu waweze kujua. Kwa majina yangu kamili naitwa Amani Steven Azaria Malima, ni Mgogo. Nimezaliwa Dodoma kwenye kijiji kimoja kinaitwa Nhome, Dodoma vijijini, lakini nimekulia Dar es Salaam kwa sababu huku tulikuja tukiwa wadogo. Simulizi yangu inaanza nikiwa na miaka 7. Baada ya kuwa nimetumika katika giza takriban miaka 17, katika kitengo cha kuweza kuchukua damu kwa wanadamu na kupeleka kuzimu au kwa wakuu wa giza kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama tutakavyoona. Kwa hiyo simulizi yangu inaanza nikiwa na miaka 7. Kwa kipindi hicho mama yangu na baba yangu walikuwa wameachana. Kipindi mama akiwa na ujauzito tu wa miezi 2, mgogoro ulianza katika familia yao, yani katika ndoa yao. Kwa hiyo ikabidi mama akawa ametoroka, akawa amekuja Dar es Salaam kwa dada yake, na alivyokuja huku alikuwa anaishi sehemu ya Kawe kwa kipindi hicho, Pekasi ile pale ikiwa ni kiwanda cha nyama, kwa ni machinjio pale walikuwa wanasindika nyama. Kwa hiyo alikuwa yuko maeneo yale. Kwa hiyo baada ya kuwa amerudi tena, baada ya kuwa amekaa huku kwa miezi kadhaa alirudi, na baada ya kuwa amerudi migogoro iliongezeka kati ya ndoa yao. Kwa hiyo baba, nikiwa nimezaliwa tu, nikiwa kama na mwezi mmoja hivi, mamangu mimi alikuwa anafanya biashara ya kuuza mafuta taa. Kwa hiyo baba aliomba kwamba apatiwe zile fedha pamoja na lile dumu la kuchukua mafuta taa aende Dodoma mjini kwa ajili ya kuleta mafuta taa ili waje wafanye biashara ya kujiingizia kipato. Sasa baba akatumia ile pesa kuwa ni nauli. Kwa hiyo akawa amekuja Dar es Salaam huku akaoa, kaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo mimi kipindi ninakuwa nilikuwa nikiwa ninamuona mama peke yake, baba nilikuwa simjui. Sasa nikiwa na miaka 7, mama yangu yeye alikuwa ni mkulima pamoja na mpishi wa pombe. Kwa anapika pombe na ni mkulima. Sasa aliniacha akawa ameenda shambani kwa ajili kwa mwezi wa pili kwa ajili ya kuchukua mazao kidogo kidogo, kwa sababu kwa kipindi kile huaga mamungunya kuwa yameiva na vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kuja kwa ajili ya mapishi. Sasa alipokuwa ameniacha pale nyumbani, nyumba zilikuwa ni zile za tembe. Labda kwa wengi ambao hawajafika Dodoma kwa miaka ya nyuma, nyumba nyingi zilikuwa ni za tembe, bati zilikuwa hamna, ni chache sana za bati. Kiwa ameniacha pale nilikuwa nacheza nje. Nikiwa ninacheza pale nilisikia mlio wa radi. Yaani radi ikiwa inapiga kwa kipindi hichi mwezi wa pili, mvua ilikuwa imekata. Yaani mvua zilikuwa zinanyesha, kwa zinakata kipindi fulani ili kuruhusu mazao yaweze kukua. Sasa radi ilipiga ukuta. Ilipopiga radi nilishtuka kwa sababu ule mlio ulikuwa ni mkubwa. Na bahati mbaya kwamba nyumba hazikuwa zimesongamana.
Nyumba ulikuwa unakuta moja iko hapa, nyingine unakuta iko labda kilomita moja, nyingine huko. Kwa hiyo ilikuwa ni mbali, nyumba zilikuwa mbali mbali. Baada ya kuwa imepiga ile radi ile, nilishtuka kwamba hii radi imepiga kuna nini? Nikageuka. Nilivyogeuka kwenye ukuta, niliona kiumbe wa ajabu akiwa katika ule ukuta ule wa ile nyumba. Nazungumzia nyumba ile ya tembe. Kwa hiyo na umeme ule ulikuwa unacheza pale, yaani kama radi zinapiga hivi, kuna umeme pale. Nilipoangalia vizuri nikaona kiumbe mmoja ambaye alikuwa ni wa ajabu eneo lile. Nywele zikasisimka, nywele zikakaa zinageuka, ukipita katika hatari. Nadhani msikilizaji na pia mtazamaji wa kipindi hiki, mwanadamu Mungu alivyotuumba, mwili huu huwaga una sensi hatari. Yaani unaweza ukapita sehemu labda pori, kama kuna hatari fulani, nywele huwaga zinacheza, zinaashiria kwamba eneo hili sio zuri. Kwa hiyo na mimi nywele zilikuwa zinasimama kabisa. Yule kiumbe aliinua mkono wake, kadri alivyokuwa na utoa chini na upeleka juu, ndivyo nilivyokuwa ninainuka na mimi. Mpaka ile level fulani hivi kama kimo cha mtu mrefu pale. Kwa hiyo nikiwa nimeinuliwa angani. Kitu kile kilishtusha. Ghafla likaja giza mbele yangu. Nadhani kwa wale watu ambao ukitembea kwenye jua ukisimama kuna hali huwaga inapita ya kizunguzungu hivi, yaani unaona giza mbele halafu baadaye una hali inajirudia kawaida. Sasa baada ya kuwa nimefumbua macho kwenye lile giza, nilijikuta niko kwenye mtaa mwingine, kwenye kijiji chetu au kitongoji hicho ambacho mama alikuwa anaishi kwa wakati ule. Palikuwa pana visima vingi eneo hilo, kwamba kuna visima vya kunyweshea mifugo, kuna visima vya maji ya kunywa na pamoja visima kwa ajili ya kuoga. Kwa hiyo nikajikuta nipo katika visima hivyo. Yule kiumbe alikuwa kakaa amesimama juu ya yale maji na mimi nikiwa nje ya kile kisima, ila kimejaa maji mpaka kinatapika, kwa sababu maji yalikuwa ni mengi sana ikiwa imejaa katika kisima. Akaniita mara ya kwanza, njoo, kwa sauti ya mtetemo ya kutisha hivi. Sasa japo nilikuwa na miaka 7, mimi mama yangu alikuwa ananiogesha. Sasa nikawaza kwamba mimi ndio mama huaga ananiogesha, huyu ananiita niingie kwenye maji mengi hivi, inawezekana vipi? Siwezi kwenda. Akaniita mara ya pili. Mara ya tatu upepo ulikuja nyuma. Kwa wale ambao huaga mikoa ya Dodoma, Singida na mikoa mingine huaga kuna vumbi fulani hivi huaga linakuja linasukumwa na upepo. Ndio ulikuja ule upepo kanipush mpaka kwenye maji, kwa umenisukuma nimeingia kwenye maji. Yule kiumbe akatoka akakanyaga juu ya maji akaondoka zake akapotea. Sasa kitu cha kushangaza, kwa sababu sijui kuogelea na mimi niko katikati ya kile kisima kimejaa maji, kaanza baba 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 baba, chini ya miguu huku nilishikwa nikavutwa mpaka chini ya maji kwenye kile kisima. Kile kisima nakumbuka kilikuwa kina uvungu ambao ulikuwa umeelekea upande, kwa nikalazwa chali, uso naangalia juu. Nimelazwa chali, miguu ikiwa imenyoka tu kabisa na nguo zangu vile vile ambazo nilikuwa nazo zile. Ghafla kulitokea mwanga mkali sana kule kwa chini ya maji. Nazungumzia ndani ya maji. Ninapozungumzia kwenye kisima sio kikavu hakina maji, ndani ya maji. Kwa hiyo nikiwa nimelazwa pale, nuru ikawaka ile, halafu kukatokea watu watatu. Wale watu watatu ambao walikuwepo mahali pale wakiwa wamesimama kwenye miguu yangu. Ghafla kuna kitu kikaja kikabana kwenye moyo hapa, yani kama vile tofali unavyowekewa hapa, kwa ni kizito kidogo, halafu kukachomoka kitu kama dilili. Kwa wale mafundi wenye kutoboa vitu nadhani wanafahamu dilili ni kitu gani kinatoboaga hata ukuta. Kwa hiyo kilikuwa kinapekecha ndani ya moyo hivyo. Zoezi hilo lilianza kutokea asubuhi kwenye mida kama ya saa 2 au saa 3 hivi mpaka saa 12 kasoro ya jioni, mimi ndo nilikuja kutolewa na vijana fulani kule. Wale watu wakapotea, ile kijana akaja akanishika miguu akanivuta mpaka nje. Sasa kwa kipindi cha masika mwezi wa pili, watu wengi huaga wanalima mashambani, lakini kuoga wanakuwa wanaenda kuoga kwenye vile visima. Ndio maana mara ya kwanza nikakwambia kwamba huwa kuna visima vya kunyweshea mifugo, visima vya kuoga na visima vya maji ya kunywa. Kwa hiyo ile kijana alivyonishika akaja na mimi kule juu, nilikuta vijana walikuwa wengi wanaogelea pale. Sasa wakaanza kuulizana kwamba huyu kijana, huyu mtoto huyu kaja na nani? Kila mmoja akasema mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui. Basi wakanitoa pale, wakanifanyia huduma, wakabonyeza tumbo lile ili maji yatoke. Yalitoka kidogo tu, wala hayakuwa mengi. Wakaniuliza, wewe mtoto wa nani?
Kimya, na kwamba sio nilikuwa na sijibu labda ni ujeuri, kwa sababu hiki kinywa kilifungwa nikawa kama bubu. Kusikia nasikia ila kumjibu siwezi, nakuwa tu namwangalia. Wewe mtoto wa nani? Sikujibu. Unatoka wapi? Sikujibu. Basi nikainuka nikaondoka. Nilivyoondoka kwa sababu ule muda ulikuwa umeenda kama kwenye saa moja moja sasa kasoro, kwa sababu kutoka kwenye kidire visima mpaka alipokuwa anaishi mama au tulipokuwa tunaishi palikuwa pana mwendo kidogo. Kwa hiyo nikawa nimefika kwenye muda jua ndani jua limeshazama sasa kama kwenye saa moja moja hivi, kamkuta mama yangu alikuwa anapeta kitu fulani kwenye ungo. Sasa nikawa naenda kwamba nina kumbukumbu, acha nimwambie yale mambo yaliyonitokea kwenye kile kisima, kuanzia hapa nyumbani mpaka kile kisima. Nilivyokaribia tu kumkaribia mama nikawa nimesahau ni kitu gani ninachotaka nimwambie na ni kitu gani ambacho kimenitokea. Bila shaka mtazamaji na msikilizaji unaweza ukashangaa hii hali huwaga inatokea. Kwa mfano mtu anaweza kawa labda ameshika labda simu mkononi, alafu baadaye ikaingia hali ukawa unatafuta au funguo. Huwaga kama kinajitokeza kiki kitu, mimi kilijitokeza katika hali nikawa nimesahau nini kimenitokea, nataka nimwambie nini mama. Sasa nikaishia tu kuzunguka zunguka, mama kaniambia, vipi umetoka wapi? Mbona umeloa? Yaani ameniuliza maswali hata sikuweza kujibu. Basi sasa ulivyofika usiku ule, kwa sababu mama alikuwa analala chumba kingine na mimi nilikuwa nalala chumba kingine. Usiku ulivyofika, mwili kwanza ulianza kutikisika. Leti kama naweseka, kama naweseka, kama naweseka, kama naweseka. Nilivyofumbua macho, niliona nyoka mkubwa pamoja na kiumbe, walikuja viumbe kama watatu hivi au na kuendelea, lakini mmoja alikuwa na umbo la nyoka, mwingine alikuwa na umbo kama la chura hivi, na mwingine alikuwa na umbo la moto mtupu. Sasa kitu ambacho nishangaa, nikaanza kuona kwamba natoka nje ya ule mwili wa kawaida, kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu makali sana kwa wakati ule, yaani maumivu makali kama mtu vile anakuchuna ngozi ukiwa hai. Yule nyoka yule nikawa naingia kidogo kidogo mpaka akaingia, mwisho wa siku kama mtikisiko, kama kufumba na kufumbua, nikajikuta niko katika eneo lingine tena. Kwa kweli hili eneo sina maelezo ya kuweza kulielezea uzuri wake, lakini zungumze kwamba lilikuwa lina kila kitu. Nachozungumza hivi vya kisasa kwa sababu kitu cha kushangaza, vitu kabla havijaja katika ulimwengu huu wa mwili, vingi vinaanza katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, wakati tukiwa tunaingia katika ule mlango, niliona kijana mmoja ambaye alikuwa na laptop kwa kipindi hicho mimi, kwa sababu hata TV yenyewe kuiona ilikuwa haipo. Kwa kweli TV zilikuwa hamna. Kwa hiyo niliona hicho kifaa. Kwa sasa naona ni laptop kwa sababu utandawazi umekuwa laptop. Yule laptop ambayo alikuwa anaitumia yule kijana nani yule mtu pale, sasa sielewa alikuwa na mahesabu gani. Kwa hiyo tukawa tumepita hapa katikati hapa palikuwa pana mto. Huu mto maji yalikuwa yanatembea, lakini una uwezo wa kukanyaga na mguu usiweze kutumbukia ndani. Kwa tulivyokuwa tumeenda katika lile eneo au lile jengo, ule mji ule ulikuwa ni wenye kupendeza, wenye mataa ya kila namna. Majengo ya kila namna, uzuri wa kila namna ambao hauelezeki. Kwa nikawa nimeenda mahali fulani, nikasimamishwa, hii miguu ikawa mikono imenyoshwa kama mtu anayesurubiwa hivi. Wakati nikiwa mahali pale, sauti sasa ndio ikawa imetokea, kwa sababu nikakutana na viumbe mbalimbali. Maana hata haya mapepo kwa kipindi hicho yana maumbo mbalimbali, mengine nyoka, wengine chura, wengine maumbo mbalimbali yenye kutisha na mengine yenye kuvutia, kwa sababu wana uwezo pia kujibadilisha kwa na maumbo kama ya kibinadamu. Sasa wakati nikiwa maeneo yale, ikaambiwa karibu Malima, maana nimekuwa nimekusubiri sana kwa muda mrefu, sauti yenye kutisha katika lile eneo lile, karibu. Sasa umekuja, wakati umefika wa kuweza sasa kuweza kuifanya kazi yangu. Sasa mimi nasikia alafu na ninashangaa kwamba hiyo kazi ambayo wakati umefika sijui ni wakati gani na ni nini. Basi nilikuwa nimewekewa hivi, ghafla viumbe vikaanza kuingia ndani ya moyo, macho, yani ilikuwa kama ninafanywa wiring wa kipepo kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo baada ya lile zoezi kuwa limeendelea kwa muda fulani tu, ndipo nikaambiwa kuna kazi yangu inabidi uifanye, Utakuwa unaleta damu ya binadamu huku ambayo nitakuwa ninakupa oda ili uilete huku. Ile jambo
Na kabla hujaendelea hapo, hayo maelekezo ulikuwa unapewa na nani?
Naam.
Alikuwa ni anaonekana ni kiumbe wa aina gani? Lakini pia utupatie picha angalau kidogo tuweze kufahamu lile eneo lilikuwa linaonekana vipi kwa macho ya kawaida, lilikuwa ni kuna mwanga kama huku duniani ama ilikuwa ni giza? Tupatie picha kidogo hapo.
Labda tukianza na eneo duniani kuna majiji mbalimbali ambayo wanaoyaita ya watu kwenda kula raha kama vile Paris, nani Dubai, kule kuna majiji. Yaani kama unavyoona yale mataa yanavyowaka na uzuri, ila sasa sio kama vile, yaani kule imezidi zaidi na zaidi. Yaani kwamba ni uzuri ambao hauelezeki, kwa sababu kama nilivyokuambia, kama ni treni hizi za kupita chini ya ardhi. Sasa si kama treni, ni mapepo yani yanajibadilisha kama huko mbele nitakavyozungumza. Yaani kile unachokiona, kwa mfano hata hii laptop ambayo nilikuwa nazungumza sio laptop. Unaweza kukuta ni nyoka, yani pepo tu ambalo limejigeuza kuwa kile kitu. Unaona? Sasa huyu aliyokuwa ananipa maelekezo ya kuweza hii kuifanya hii kazi ni shetani, ila hili nilikuja kulijua baadaye, kwa sababu kwa kipindi hicho sisi tulikuwa si watu wa mambo ya kimungu. Sio mambo ya kimungu kabisa. Nimekuta wazazi wangu kama nilivyokuambia, mamangu alikuwa ni mpishi wa pombe. Ni mpishi wa pombe, alikuwa ni mkulima, ni mpishi wa pombe. Kwa hiyo watu kwenda ilikuwa tu ni mazoea ya dini. Labda watu wapelekwe labda kwa ajili ya kubatizwa au tukio fulani la kisikukuu ndio wanaweza wakaenda, na ilikuwa haina ulazima. Yaani mnaweza kukaa hata miaka 10, 15 ndio likatokea mkaenda, na hiyo yani ilikuwa hakuna tu mjadala wote. Kwa hiyo alikuwa ananiagiza ile kitu, baadaye nilikuja kugundua shetani, kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa bado ni mdogo, nilikuwa sijui, ila nilikuwa napewa tu oda au maelezo ya kwamba utakuwa unaichukua hiyo damu na kuniletea huku. Sasa ile wiring ambayo nilikuwa naifanyia, ambayo nilikuwa nazungumza kwenye macho, kwenye mdomo, kwa mfano chini ya ulimi hapa, mapepo yale majini yalikuwa yanaingia ili kunisaidia kuweza kuifanya ile kazi. Si hapo tutakuwa tunaenda kidogo mara pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni msaada wa ile kazi. Damu sasa, kwa hapo ndo maelezo yalikuwa bado naendelea kupewa kwamba hiyo damu utakuwa unaichukua unaniletea hapa. Kwa hiyo nikawa nimefanywa wiring, kwa mfano katika shingo nilipewa cheni kama tatu. Naona cheni, lakini hazikuwa cheni, walikuwa ni nyoka, ni mapepo ya kiroho. Na kwenye mkono huu wa kushoto kulikuwa kuna pete, hazionekani kwa macho. Kwa hiyo mtu hawezi kuniona kama nimevaa nini. Ila mimi ninaona kwa sababu zilikuwa zinacheza wakati mwingine. Zinacheza. Kwa baada ya kuwa nimefanyiwa lile tukio lile, sasa nilirudishwa kwa staili ile ile, yaani ya kutikisika, nikajikuta tena nimerudi katika ule mwili ule. Sasa baada ya hapo, kwa kusema ukweli, mtazamaji na msikilizaji wa hiki kipindi, ndani yangu moyo wa huruma ulikuwa haupo. Yaani neno huruma halikuwepo, kwa sababu hii nafsi, ule wiring ulikuwa umekonektiwa pamoja na kwenye nafsi. Kwa hiyo kwenye masikio kuna mapepo yaliingia, nilikuwa ninapewa oda kutokea kule kule kuzimu. Sina haja mpaka niende tena. Kwa hiyo napewa oda, napigiwa tu simu, napokea kwamba halo halo, habari. Kwa hiyo ni za phone ndani ya masikio kwamba kuna oda, nenda kafanye kitu fulani kwa mtu fulani, kaniletee damu hapo. Sasa baada oda ya kwanza naikumbuka sana. Mama alinituma kwenda kutafuta kuni. Sasa kama unavyojua vijijini mnajikusanya watoto kwa ajili ya kwenda aidha kuchuma uyoga au mboga zile za pori, kuni. Tulienda na vijana wenzangu kipindi hicho, nikiwa na miaka hiyo 7 kuja kwenye 8 hivi. Swala la shule kipindi kile kulikuwa kuna kipimo cha kupima mkono uje kwenye sikio. Kwa wale wa miaka ya nyuma nadhani wanakumbuka. Sasa mimi nilivyopelekwa mkono ulikuwa haufiki. Kwa hiyo ikabidi nikawa nimerudishwa, kwa sababu mimi shule nimeanza 94, kwa hiyo nikiwa na miaka kama 8 au 9 kwa kipindi kile ndo naanza chekechea. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilipelekwa mara ya kwanza, lakini mkono ukawa hauwezi kufika kwenye sikio, kulikuwa kuna kipimo cha sikio. Kwa hiyo tukawa nimepelekwa tena mkalete kuni, nikapigiwa simu kwamba chukua damu kwa huyo mtoto ambaye alikuwa wa jirani kwa kipindi hicho, chukua. Sasa nikajiuliza kwamba naichukueje hii?
Kwenye macho kulikuwa kuna mapepo kama nilivyokuambia nilifanyia wiring. Kwa hiyo masikio, macho, mdomo, mikono, miguu, kila eneo yalikuwepo. Kwa hiyo nilimpush kupitia macho tu. Kulikuwa kuna kisiki, akaenda kujichoma kwenye mguu yule mtoto yule. Ni mtoto mwenzangu tu kwa sababu umri ulikuwa unawiana kidogo. Kwa hiyo hapa chini ya ulimi hapa kuna funguka pipe ambayo inaenda kuchukua ile damu. Kwa unaanza kuichukua. Naichukua, naichukua, naichukua. Sasa wewe bila shaka unaweza kujiuliza kwamba je, huchafuki ile damu? Yani inachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Inavyomiminika vile ndivyo unavyoichukua ile damu ile, unaichukua, unaichukua. Alikuwa anasikia maumivu, anajitahidi kuchukua kwa sababu kule unajua vijijini mara nyingi kuna mitishamba ndio inayotumika. Unajua majani haya nikitafuna nikiweka hapa inakata. Lakini kwake haikuwa hivyo. Hata walivyojitahidi kuweka nani ile dawa ya wameitafuna, damu ilikuwa haikati kwa sababu kile kiwango ambacho cha kuchukua kilikuwa bado hakijafika. Kwa nilichukua kama nusu saa hivi, damu zimtoka nyingi sana. Kwa hiyo nichukua, baadaye sasa tukaendelea na majukumu mengine. Unaona? Sasa hapa chini ya ulimi kulikuwa kuna chombo ambacho kilikuwa ndio kinahifadhi hiyo damu. Kwa hiyo ukishachukua hiyo damu lazima upeleke. Kwa usiku tena nafuatwa na zile roho, hasa zilikuwa zinapokezana zamu. Inaweza kaja roho moto mtupu ikakuchukua ukaenda. Kwa hiyo nikapeleka ile damu, nikasema oh, asante umeniletea hii damu. Ndio ninavyotaka kazi ya namna hiyo. Kwa hiyo lazima uendelee kuifanya hiyo kazi. Umefanya jambo jema katika kuileta hii damu.
Na kufanya hiyo kazi kama ulivyoifanya, ulikuwa unapewa maelekezo tu ama kuna darasa ambalo uliwahi kupewa kabla jinsi ya kufanya hivyo?
Tutaenda mbele nitakapokuwa ninafafanua kuhusu haya makundi ya hawa watumishi wa kishetani. Kwamba madarasa yapo. Yapo madarasa kwa mfano ya watu wanaofundishwa chuo hivi, vyuo vya uchawi vipo hapa hapa duniani. Vinafundishwa vipo, lakini kuna madarasa ambayo yako nje na dunia hii. Na huko nilienda mara kadha wa kadha kama tutakavyoona katika simulizi yetu hii. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepeleka ile damu ile, nikaambiwa safi sana umeleta hii damu, ndio nayoitaka. Sasa bila shaka mtazamaji na msikilizaji anaweza akajiuliza kwa nini damu? Damu ni nini katika ulimwengu wa roho? Damu ina jambo zito sana katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata ukisoma maandiko matakatifu baada ya Nuhu kuwa ametoka kwenye safina, Mungu alisema mnaweza mkavila vitu vyote lakini damu msile, kwa sababu damu ndiyo iliyo na uhai wa mwanadamu ndani yake. Kwa sababu hata Yesu aliposulubishwa pale msalabani ilibidi itolewe damu. Kwa nini damu? Kwa sababu damu ndiyo inayosafisha dhambi za wanadamu wote. Kwa sababu ukisoma Ufunuo Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 inasema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Sasa ile damu ya Yesu nyingi ilikaukia tu kwenye mti ule msalaba. Sasa ile thamani katika ulimwengu wa roho, hii damu ndio inayotenda kazi. Kwa hiyo damu ya mwanadamu katika ulimwengu wa roho ina kitu inayotenda kazi. Na ndio maana hata watu wanaokwenda kutoa kafara lazima damu. Kwambia kwamba chinja mbuzi au kuku au ng'ombe au kitu fulani ili damu imwagike kuweza kulithibitisha ili agano. Sasa hii damu katika ulimwengu wa giza inatumika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza au jambo la kwanza wanalitumia wakuu wa giza ambao ni mapepo. Haya mapepo yanapokuwa yanatumia hii damu ya mwanadamu yanakuwa yanapata uahueni wa kuweza kupumua, kwa sababu kitabu cha Yuda, waraka wa Yuda ule mstari wa 6 unazungumzia malaika ambao hawakuilinda enzi yao, Mungu aliwatoa katika yale makao, na malaika hawa ni mapepo, ni shetani pamoja na majeshi yake. Sasa tangu Mungu alivyowafukuza kutoka mbinguni wakaja duniani, wapo kwenye hali ya mateso tu, hawana raha, kwa wanaungua, yani wanapata tabu sana. Kwa hiyo at least wanapotumia ile damu inakuwa ni sawa sana mtu katoka kwenye jua kaja kwenye kimvuli fulani au cha mti au kapata maji baridi amekunywa, kinampa kipozeo. Lakini pamoja na hayo bado mateso yako pale pale mpaka pale watakapokuwa wamepelekwa jehanamu. Kwa hiyo damu, jambo la kwanza wanatumia wakuu wa giza. Unaona, Kuagiza damu pamoja na watoto wadogo kama mimba hizi zinazotolewa kwa njia ya kishirikina au watoto wadogo, hawa ndio wanaotumika pia, kwa sababu wanasagwa, zinakuwa kama ni keki au vitafunwa katika ulimwengu wa giza kwenye vikao vyao. Kwa wanachukua ile ambayo ni nyama ya watoto wale wachanga, damu wanakunywa, kwa inatumika kama juisi. Kwa hiyo majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu walo. Kwa hiyo hatua ya pili, jambo la pili hili katika hii hatua ya kwanza ni kwamba washirikina wale waliobobea, kwa sababu haya makundi yamegawanyika katika makundi matatu kama tutakavyoona mbele. Kuna wanga hawa kawaida hawa ambao wanachezea watu, kuna wachawi ambao wanaosoma kabisa katika vyuo mbalimbali vya duniani na wengine wanapata bahati vya kwenda huko juu kwenye sayari mbalimbali. Halafu kuna hatua ya tatu sasa, hawa ni binadamu lakini wako katika kitengo cha wakuu wa giza ambao wamebobea hawa. Wako katika ngazi za juu, hawa waliomkufuru Roho Mtakatifu ambao hawana hata muhula kusema sasa wanaweza wakarudi hata kuja kutubu ili Mungu awasamehe, kwa sababu nafsi zao tayari zishakonektiwa katika ulimwengu wa giza na shetani. Sasa nao pia wanatumia hii damu katika ulimwengu wa giza, wao wanaitumia damu. Lakini pia katika kundi hili la pili ni hawa washirikina. Hii ngazi ya pili hii na hii ya kwanza hii ya wanga na hawa wachawi wanaungua, kwa sababu mimi mwenyewe ilifika wakati damu nikawa naitumia. Kwa hiyo lazima damu ya watu unywe na pia nyama za watu uweze kula, kwa sababu ndani yake zinakuwa zina nguvu fulani hivi ya kuweza kukupa uahueni, kwa sababu mchawi yoyote awe ni mganga wa kienyeji anaopandisha mapepo, ndani yake ana mapepo, yani yapo yale. Ndio maana ukienda pale kwambia toa kafara ng'ombe au kuku au mbuzi au kondoo, na damu wengine huwaga wanajipaka kwenye mapaji ya uso. Sasa wengi huwaga wafahamu wanajipaka kwenye mapaji ya uso kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya mwanadamu, binadamu ana milango mitano ambayo mapepo yanaweza yakatumika kupita, ambao ni utosi, kitovu, halafu pia paji la uso, sehemu kubwa ya haja, halafu na sehemu ndogo ya haja. Kwa hiyo sehemu ziko tano ambazo wao kuwa giza wanaweza wakapita. Kwa hiyo mchawi aliyokubua anaweza kaingia ndani ya mtu, wala hilo sio la kushangaza. Na kuwa anatoka nje ya mwili kwa ajili ya kuja kuloga. Linaweza likakushangaza, lakini ndio huo ukweli, kwa sababu kama ana uwezo wa kuingia milango ikiwa imefungwa anapita kwenye ukuta, sasa anashindwaje kuweza kuingia kwenye nyama tu ya kawaida hii asipite? Ana uwezo wa kupita. Kwa hiyo sio washirikina tu au sio mapepo peke yake, hata malaika pia wa Mungu ana uwezo wa kupita. Na hata tukikumbuka Yesu baada ya kuwa amefufuka kutoka katika wafu, aliingia kwenye nyumba ambayo wanafunzi wake walikuwa wamejifungia akiwa katika mwili mwingine wa kiroho. Kwa hiyo hata wachawi pia wana uwezo wa kuvaa miili yao ya kiroho katika ulimwengu wa giza wakapita. Kwa hiyo damu inatumika katika eneo la namna hiyo. Sasa baada ya kuwa ile damu ya ile kijana wa kwanza, ile mtoto yule ambaye nilitoa kuwa nimeipeleka, nilirudishwa duniani katika hali ya kawaida tu, lakini nikawa sio mtoto wa kawaida. Lazima niseme ukweli, nilikuwa ni mtoto ambaye ndani ya moyo wangu neno huruma lilikuwa halipo. Kwa nikawa napewa oda ya kwenda kuchukua tena kwa watu wengine tena na tena. Lakini sasa kadri nilivyokuwa nazidi kutumika, ugumu ulianza kwenye ile kazi kuanza kuonekana. Huu ugumu ulikuwa katika mazingira gani? Kuna kipindi nilikuwa ninaenda baadhi ya nyumba, unakuta nyumba inawaka moto, nyumba nzima inawaka moto kabisa, na wale watu unaokuta wamelala mle, unakuta wanaonekana katika makundi matatu. Wengine unakuta anawaka kama moto, mwingine unakuta ana kama bahari imemzunguka hivi, na mwingine unamkuta kwamba kama kuna kioo fulani kinamlinda. Kwa hiyo kile kipenyeza ile mishale Paulo anazungumza katika Efeso ile sura 6 mstari wa 10 na kuendelea kwamba kuna mishale ile muovu. Kwa hiyo unatuma mishale ili upige silaha watu walale mapema ili uweze kufanya jukumu lako. Lakini kuna sehemu nakuta ile mishale inadunda, halafu ile miali inakurudia. Kwa hiyo ikinirudia ile miali ya zile silaha ninazozipiga, ninaamka asubuhi nikiwa ninaumwa vibaya mno. Nimpe pole mamangu, alihangaika sana kwa kweli. Alikuwa ananibeba akinipeleka hospitali, Akinibeba akinipeleka kwa waganga. Yeye alijua kwamba huyu mtoto amezidiwa, ni nini kilichomzidi. Nikienda kule hali ikawa ni ngumu kweli kweli. Na wakienda tu ananipa mitishamba, kwa kweli naenda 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 inakaa sawa, lakini yeye alikuwa anajua labda naumwa homa za kawaida, kumbe ilikuwa nikikosa kule damu yangu inachukuliwa. Kwa hiyo wakati ninachukuliwa kwa ajili ya kuchukua hizo damu za watu kuzipeleka kule kuzimu, tayari walishapima DNA ya kwamba damu zangu zinafaa, kwa sababu na ili mtazamaji na msikilizaji ili uweze kujua, si kila damu ya mtu inafaa. Ili watu inabidi waelewe, sio kila damu ya kila mtu inafaa. Kuna watu special ambao wana kitu fulani ambacho Mungu ameweka ndani yao, ambacho hiyo sasa ndio inayofaa kwa ajili ya kuchukua na ndio inayofaa kwa ajili ya matumizi ya kuzimu, wakuu wa giza, wachawi na wakuu wengine wa kipepo ndio wanaweza wakaitumia damu hiyo. Kwa hiyo nikawa najikuta niko katika wakati mgumu sana, mwili unauma. Maana ilifika wakati nikiwa na miaka 8 kuja 9, nikawa mama haniogeshi tena, kwa sababu mwili ulikuwa unachemka. Nikienda kuoga siku ya kijiji chetu kuna bwawa kubwa sana. Nikijiloweka kwenye bwawa panafuka moshi kama tanuri, mtu anachoma tanuri hivi. Yaani kama vile umechoma chuma kwenye moto alafu unakiingiza kinavyolia vile fya, na ndivyo mwili wangu ulivyokuwa. Mwili ukawa unachemka. Alafu kilala wakati mwingine unakoroma, yaani kama ndani vile mtu ameweka kitu fulani hivi cha kukoroma, mkoromo hivi wa ajabu. Na ilifika hatua hata nikiwa macho nikawa naunguruma kama vile paka anavyokuwa. Paka huaga na mlio fulani hivi, kama akiwa karibu yako analia rrrr, rrrr, rrrr. Kwa ikawa ni hivyo. Kwa hiyo hata watoto wenzangu wakawa wanasema vipi, mbona umelala huku uko macho, mbona uko hivi? Sasa mtoto akiniambia hivyo, huyu ana hatari ya usiku niweze kumshughulikia, kwa sababu nguvu zile zilikuwa zipo ambazo zilikuwa zinatenda kazi. Sasa wakati nikiwa nimefikisha miaka kadhaa katika huu ufalme wa giza, kwanza niseme ufalme wa giza umepalanganyika, hauna umoja. Unaweza ukashangaa mchawi huyu akamuua huyu kabisa, yani hiyo iko wazi, kwa sababu shetani akishamtumia mtu kwa muda, lengo ni amuue akiwa katika hali ya kiutumishi wa kishetani, ili ajihalalishie kwenda naye jehanamu moja kwa moja. Na ndio kawaida yake. Kwa mfano nyakati tulizonazo hizi, watu wengi wanatajirishwa kwa njia za kipepo. Baada ya muda fulani unashangaa mtu kapata ajali amekufa, amedondoka amekufa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kama vile anampa chakula kuku. Kuku huyu akishanenepa amefikia hatua fulani, ili achinjwe kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo na shetani ni hivyo hivyo. Kwa hiyo na katika ulimwengu wa giza uko hivyo. Sasa siku moja, kwa sababu nilikuwa na viongozi wa kiroho katika ulimwengu wa giza, ninapozungumzia ulimwengu wa kiroho kwa wale pengine wasiofahamu, ni wasimamizi, yani msimamizi ambaye anayekulea kulingana na hiyo imani hiyo ambayo upo sasa katika wokovu. Sisi tunasema kiongozi wa kiroho kama ni mchungaji au ni mtume au ni nabii au ni mwinjilisti, inategemeana sehemu huyo mtu alipo ambaye anazungumzia naye hubiri ile iliyo kweli ya Mungu. Sasa siku moja nikawa nimeambiwa kwamba twende, kuna shindano linafanyika katika ulimwengu wa roho huko kwenye sayari fulani. Basi kajiandaa, yule kiongozi akaja akanichukua kipepo, tukaondoka. Kwa sababu ukumbuke usafiri unatofautiana. Kwa sababu kwa mara ya kwanza nilikuwa natumia kama hiyo usafiri wa kipepo hiyo, kama ni treni au ni kitu gani, inategemeana na mazingira utakavyoondokea. Lakini sasa ilifika wakati unafumba macho tu na kufumbua huko sehemu nyingine. Kwa sababu kadri unavyozidi kuwa mwaminifu katika ulimwengu wa giza, na ndivyo unavyozidi kupewa uwezo zaidi katika ulimwengu. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda pale, shindano lile likawa kubwa sana. Lile shindano lilikuwa limefikia robo finali, na mataifa ambayo yaliingia katika ule mchuano katika ile sayari. Ninapozungumzia mataifa, maana ni mtu mmoja mmoja ambao waliingia kwenye lile shindano, kwa sababu kwenye ngazi za kitaifa huku kwenye mataifa wao walishafanya mchujo. Kwa hiyo ilibidi taifa zima wakilishe mtu mmoja. Sasa katika mchujo wote yaliingia mataifa 8 katika hiyo robo finali, ambayo ilikuwa ni Ufaransa, ilikuwa ni Italy, ilikuwa Marekani, alafu ilikuwa Ujerumani, ilikuwa nchi moja ya Saudi Arabia, Afrika iliwakilishwa na Nigeria, alafu ilikuwa na Babeli, Iraki na nchi moja hivi ambayo ilikuwa Asia, sikumbuki jina lake. Kwa hiyo katika lile shindano Zilijaa roho za wanadamu zisizo za kawaida, mapepo ya kila namna, watu walialikwa. Shindano lile likaendelea likaendelea likaendelea, kwa sababu kulikuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo kama ukiangalia wao watu wanaoogeleaga baharini, kuna vifaa fulani waga wanavikanyaga hivi wanaruka navyo, vilikuwa kama mfumo huo, ile vyenyewe ni vya kiroho. Kwa hiyo wakati wakawa na paa na paa na paa na paa na paa, mwisho wa siku zikabakia nchi nne ambayo ilikuwa ni nusu final. Ila palikuwa pana kombe ambayo ilikuwa pale zawadi fulani ambayo ilikuwa pale inang'aa kweli kweli. Mchujo ukaendelea ukaendelea, zikawa zimebakia nchi mbili. Nchi mbili hizi ambazo zilibakia, ambayo ilikuwa ni Nigeria na nchi moja nadhani ilikuwa kati ya Saudi Arabia hivi ambayo iliingia hapo. Saudi Arabia au Iraki, Babeli iliingia nchi moja nadhani ilikuwa kati ya Saudi Arabia. Kwa hiyo wakawa shindano hilo likaendelea. Mchuano ule ukaendelea, ikapita ule muda uliokuwa umepangwa. Ukaendelea wa pili ukapita, wakaongeza tena muda ukapita. Sasa yule mshereheshaji au yule MC mtangazaji akasema sasa tunawapa nafasi ya mwisho, atakayeshinda aweze kuchukua hii zawadi. Mtazamaji na msikilizaji, kitu ambacho nilikiona yule Mnigeria yule ambaye alikuwa ni moto uliwaka kwa kweli, kwa sababu kuna watu ambao hakika kama ni nguvu shetani anawapa, na si kwa shetani, hata kwa watumishi wa Mungu. Kuna watu ambao Mungu anawapa nguvu ambazo si za kifani, yaani wanakuwa na nguvu nyingi za kupita kawaida. Aliondoka, alipaa, akamshinda yule mwenzake. Baada ya kuwa amemshinda, sasa yule kiongozi wa kiroho akanichukua akaniambia kwamba twende ukamkabidhi ile zawadi. Baada ya kushika ile zawadi ambayo ilikuwa inang'aa mara ya kwanza, nilivyoangalia haikuwa zawadi tena kama zawadi niliyoizoea, ilikuwa ni moyo. Sasa baada ya kumpa akaondoka. Sasa ndani ya moyo wangu nikawa na maswali. Sasa hii zawadi mbona imekuwa ni kama moyo huu, moyo wa mwanadamu huyu, moyo ni wa nini? Basi kasema ngoja nimuulize kiongozi wa kiroho huyu. Kaambia nimeona pale zawadi ilikuwa inang'aa, sasa hivi imegeuka. Akasema hey, huyu alikuwa ni kiongozi mahali fulani, sasa aligeuka, kwa hiyo tukawa tumemchukua, kwa hiyo imefanywa shindano ameondoka. Sasa nikamuuliza sasa ile kitu ile mtu anaenda kufanyia nini? Akasema huyu yeye ataenda, hakunijibu vizuri. Kwa hiyo tukawa tumeondoka, tukawa tunarudi duniani. Tulipofika katika eneo fulani ndio ukingo sasa wa kuanza kuiona dunia vizuri, kaona kibanda ambacho kilikuwa kina watu kama wanne hivi. Watu hawa kwa kweli walikuwa katika kijengo kidogo tu, walikuwa wanawaka moto. Eneo lile linapiga radi, miali. Tulipigwa mimi na yule kiongozi yule wa kiroho yule. Mimi nilishtukia tu kesho asubuhi niko ndani nimelala. Nimefika fikeje sijui. Lakini kana nakumbuka lile tukio wakati tulikuwa tunatoka kule angani tunakuja hapa duniani, tuliona kibanda. Kile kibanda kilikuwa kina watu wanne. Watu kama wanne hivi ambao ni kama nguzo za moto, wanawaka miali ya moto. Ni wakina nani wale? Kaona ngoja aje huyu kiongozi wa kiroho nitamuuliza. Kwa hiyo ikawa imepita muda mrefu tu, ila majukumu yale mengine niliendelea nayo ya kwenda kuchukua damu. Nikawa nachukua damu napeleka. Nachukua damu napeleka, nikikosa ya kwangu inachukuliwa. Humu ndani ya mwili wangu na makovu mengi sana, ningeweza kuyaonyesha, lakini kulingana na maadili ya sisi wa Tanzania jinsi alivyo, siwezi nikavua nikakuonyesha makovu yako vipi, lakini makovu niliyokuwa nayo ni makubwa, kwa sababu ukikosa damu unatoa ya kwako. Kwa nakata sehemu kama na kisu au ni mti, ile damu ninairamba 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 kwa kutumia mdomo kabisa huu wa kwangu huu. Ninairamba ninairamba, ninakunywa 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 ninakunywa, halafu hiyo sasa baadaye ndio napeleka katika ulimwengu wa giza. Sasa baadaye nitakueleza ni kwa nini, kwa sababu baadaye niliuliza, nikauliza kwa nini, akasema kwamba sitakiwi kukosa. Yaani neno kushindwa au kukosa halipo. Ni lazima nipeleke ninachoagizwa. Kwa hiyo nikawa nimepeleka ile damu, nimepeleka tena, nimepeleka. Ile kiongozi wa kiroho akawa amekuja. Alikuwa anaitwa Shon. Nikamwambia kiongozi Shon. Akasema nimekuja Malima. Ninajua una maswali. Akasema ni kweli, yani na maswali, ila swali langu na swali moja tuliogawanyika sehemu mbili. Nahitaji kujua wale ambao tuliwaona katika kile kibanda kidogo kile wako wanne, halafu pakawa panapiga radi miali ya moto na wenyewe wanawaka kama nguzo za moto, ni wakina nani? Na kwa nini siku hilo lilikimbia? Akaniambia hayo majibu Utayapata. Itabidi leo tuende tena katika sayari fulani, kwa sababu kuna mafunzo ambayo inabidi uende ukajifundishe yatakayo kuongezea katika hiyo hali ya utumishi wako ambao unautumika. Lakini kitu cha msingi majibu utayapata huko, wale ni wakina nani, kwa nini siku hiyo niliondoka, twende huko. Kwa hiyo tukawa tumeondoka, akasema ujiandae, kajiandaa, tukawa tumeondoka, tukawa tumeenda katika ile sayari. Tayari tuliingia sehemu ambako kulikuwa kuna jengo zuri sana. Jengo zuri na kifahari lenye kuvutia. Mle ndani nikakuta ziko roho nyingine tatu, kwa hiyo huyo akawa ni wanne. Ambaye alikuwa hiyo Shori, Holi, Sori, Koli. Kwa majina alikuwa ni kama ni moja tuliyogeuzwa geuzwa hivyo. Kwa kiongozi wangu huyo ambaye yuko Shori akaniuliza kwamba, akasema sasa ndugu Malima, ulikuwa na maswali. Kuna walimu hapa ambao watakufundisha ili uweze kujua sasa hivi, kwa sababu unakuwa utasikia vitu vingi, ila sasa walimu watakufundisha, mimi nitakuwa mwisho kukufundisha. Ila mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, nikupe tahadhari na tafadhali ninavyokuletea haya mafunzo, usije ukayaamini, kwa sababu shetani ni mwongo na baba wa huo. Ukiangalia mengine atakuwa yanaendelea kama na ukweli kabisa, lakini kiuhalisia sio kweli. Kwa hiyo nitoe tahadhari, usije ukasema mbona hiki kitu kinaonekana kama kina ukweli fulani, alafu mapepo yakawa yanazungumza, kwa sababu shetani hajaja duniani kwa ajili ya kuzungumza ukweli. Yesu anazungumza katika Injili ya Yohana ile sura ya 8 mstari nadhani ule 44, anasema nyinyi na wabebeni ibilisi, shetani ni muongo na baba wa huo. Mwalimu wa kwanza akasema, Malima, nimekuja niweje kufundishe kwamba sasa unakuwa utasikia mengi, ila utasikia neno shetani ama Lucifer. Hakuna shetani wala Lucifer. Sasa mimi ndio mara ya kwanza naanza kufundisha hivyo vitu, kwa sababu kwa kipindi kile chote, kwa sababu nafsi na nini vimeshikiliwa, sikuwa naelewa kitu chochote, mimi naona tunachokifanya ni sawa. Akasema kwamba utasikia pia watu wanafundisha kwenye vitabu mbalimbali kwamba shetani aliasi, Lucifer. Hakuna kitu cha namna hiyo, sio kweli. Pengine unaweza ukajiuliza kwa nini maandiko hayo wanayoyasoma wanasema Mungu ni mwenye upendo na Mungu mwenye huruma. Sasa ikiwa malaika huyu wanaomuita shetani aliasi kutoka mbinguni, je, ilikuweje Mungu kuto kumsamehe? Huruma yake iko wapi? Nikisema je, Mungu hana huruma kama atakuwa hakumsamehe akaamua kumtupa hapa duniani, nitakuwa nakosea? Kasema hii sasa hii ndio elimu hii ninayoipata hii. Hii ndio yenyewe, hii ndio elimu hii. Kwamba sio kweli. Na halafu huyu Mungu akamtupa shetani au Lucifer hapa dunia. Na leo ndio tunaambiwa kwamba au inajulikana naye wasumbua watu, labda mauaji na vitu mbalimbali. Sasa Mungu kuwatupia kitu ambacho kinachokuja kuleta shida hapa duniani, je, ana upendo kwa wanadamu? Na kama atakuwa na upendo, upendo wake uko wapi? Kwa hiyo mtu yoyote, fundisho lolote litakalosema yuko shetani au yuko Lucifer, usiamini. Sawa? Hapo ni kusema tu sawa mkuu, maana kuwaga hakuna kupinga katika ulimwengu wa giza. Sawa mkuu. Akaondoka, akaja wa pili. Sema ndugu Malima, nimekuja nikufundishe somo la pili linalohusiana hakuna uovu. Hakuna uovu duniani, hamna uovu. Akasema uovu au dhambi ni mtu vile anavyoona ndio uovu wake. Akatolea mfano, kwa mfano kuna mtu anakula nyama ya ng'ombe ila hali samaki, kwa yeye kibaya huo hicho kiovu ni samaki. Lakini kuna mtu anakula samaki, nyama ya ng'ombe hali, kwa yeye dhambi au kitu kiovu ni nyama ya ng'ombe na sio samaki.
Kwa hiyo hakuna uovu, asije kuambia mtu duniani kwamba kuna uovu. Hakuna uovu. Sawa? Sema sawa mkuu. Akaondoka. Kaja watatu. Watatu akaja kuzungumzia habari za Yesu. Nishangaa kwa kweli, nazungumza kwa sasa, nilishangaa kwamba shetani, yani kuhusu habari za neno la Mungu au Biblia, analijua karibia lote. Ya tusema yeye kwa sababu hana fursa tena ya kutubu au kuweza kuamini, kwa sababu Mungu alishawalaani, alishaondoa, lakini analijua. Na ndio maana wakati anamjaribu Yesu alimwambia jitupe, ile Mathayo sura 4 na Luka sura 4, jitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika. Ni kweli kabisa, ukisoma katika Zaburi Mungu andiko anasema yeye atawaagizia malaika watakuchukua mikononi mwako, lakini hakusema jitupe. Kwa hiyo neno jitupe lilikuwa ni nyongeza tu, ili Yesu kama angejitupa lingekuwa ni hatia kwake, kwa sababu andiko alisemi jitupe, bali yeye atasema atakuagizia malaika mikononi mwako watakuchukua. Kwa alivyokuja akasema kwamba kuna mtu Yesu, kwamba yeye Yesu kwa kweli ni mkuu, tunamjua uweza wake na nini, lakini wale ambao wanaomfuata hao ni maadui. Kwa hiyo tunakupa kazi, ni lazima uwarudishe kwa sababu wamepotea, na Yesu mwenyewe huyo amepotea pia. Yaani kwa hiyo wanazungumza hiki kitu kinachoendana kama na ukweli, halafu wanakifunika kinachoonekana kama sio cha ukweli. Yaani kama ni hila fulani hivi, kama cha ukweli, kama sio cha ukweli. Kwa hiyo ni lazima warudi hao. Kuanzia sasa hiyo kazi nyingine tutakupa, ni lazima uhakikishe umewakamata, uwarudishe kwa sababu wamepotea. Sawa sawa mkuu. Akaja kumalizia wa mwisho ambayo yeye ni shauri. Akasema juzi umeniuliza leo kuhusu swala la wale watu tuliowakuta wale wanne kwenye kile kibanda, na kwa nini mimi nilikuacha. Mimi nikuhakikishie sikukuacha wala sikukukimbia, bali nilikuwa nimeondoka tu kwa sababu nilipata majukumu fulani. Yaani hapa sasa akawa ananipanga kwa uongo kitu ambacho hakikuwa kile. Mimi niliondoka tu nikapata majukumu fulani, na wale uliowaona wale wamepotea, wala zile sio nguvu zisije zikakutisha. Lazima uwapate, uwazofishe, uwalete na damu yao pia uichukue. Sawa sawa mkuu, basi kama tumeondoka. Lakini katika yote niliyonoti yote pamoja na kufundishwa kuhusu wale watu wanne na nguvu zao, liliendelea kunisumbua ndani ya moyo wangu sana. Nilikuwa ninawaza wale watu wanne kwenye kile kibanda ni akina nani, na zile nguvu, mbona wana nguvu kubwa kiasi kile, na ni kwa nini ninavyoenda baadhi ya maeneo ninakuwa ninashindwa kuweza kutekeleza majukumu kama ya kuchukua damu na kitu fulani. Sasa katika hili pia nielezee kitu fulani kwamba kuna kitengo kingine pia katika hao kuchukua damu ya watu huwa vinategwa katika baadhi ya barabara, njia panda na vitu vingine, kwa sababu unaweza kukuta sehemu fulani eneo hilo ajali nyingi huwaga zinatokea. Ni kweli zipo ajali ambazo zinazotokea kawaida tu kwa sababu binadamu duniani tunapita, lakini zipo ajali nyingine ambazo si Mungu ameziruhusu. Eneo unakuta ajali zinatokea, watu wanakufa, wanavunjika, damu zinatoka, au eneo fulani wanavukaga watu wanagongwa sana. Unakuta hilo eneo husika kuna roho ambayo iko hapo inayochukua damu za watu. Ni roho ya mauti iko hapo inachukua damu za watu kwa ajili ya kupeleka huko, au ina connection na mtu fulani ambaye anayetumika kwa ajili ya maeneo hayo. Sasa eneo hilo ili kuweza kulidhibiti ni kwa ajili ya kwenda kufanya maombezi pale tu. Ukiomba kupitia damu ya Yesu kavunja maagano hayo, basi ile eneo linakuwa liko salama na linakuwa linafunguka. Yule mkuu wa anga anayesimamia hilo eneo linakuwa linaondoka. Kwa hiyo unakuta labda familia fulani wao hawaolewi, hawazai, ni matasa tu. Familia fulani wao wanajinyongaga. Familia fulani wao ni washirikina. Familia fulani wao yani watu hawadumu kwenye ndoa zao. Hivyo vitu vinatokea kwa sababu ndani yao kuna mlango ambao umetokea. Kwa hiyo unahitaji tu maombi au toba katika lile lango kupitia damu ya Yesu, basi unakuta ile hali inaenda kuwa vizuri. Kwa hiyo hali ikaendelea ya maisha.
Nimefikisha miaka 9 kuja 10, kipindi hicho sasa nimeshaanza shule, kwa sababu nilianza shule 94 katika ile shule, lakini pia majukumu yalikuwa yanaendelea, sio kwa sababu unaenda shule, kwa sababu naweza nikawa darasani hapo hapo nikapigiwa simu uondoke. Unaondoka, watu wanakuona huko hapo, kumbe wewe haupo. Ni mwili tupo, lakini wewe ushaondoka kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu mengine ya kipepo katika eneo lingine ulilotumwa kule. Kwa kama utapigwa kule, ukikutana na watumishi wengine wa Mungu kule, unarudi uko hoi katika mazingira ya namna hiyo. Sasa siku hiyo usiku, wakati ukiwa usiku, nililetewa nyama. Kumbuka ilikuwa ni nyama ni za binadamu. Kwa nikawa ninakula, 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 nakula, nakula, nakula. Bibi yangu kumbe nilikuwa nimelala naye siku hiyo, nilikuwa nimemtembelea bibi yangu, kwa hiyo nikalala huko kwake. Alisikia kesho asubuhi akaniambia, wewe njoo.